Tumsifu Yesu Kristo. Tumsifu Yesu tena, wana Padre Pio. Tunashukuru Mungu kwa yote ambaye anazidi kutujalia katika maisha yetu. Tunashukuru Mungu hata kwa siku ya leo. Tunashukuru Mungu kwamba tunapomuitisha anatenda, anatembea na sisi kila wakati. Tuombe Mungu atusaidie, tuombe Mungu atulinde, tuombe Mungu atupe amani na atupe nguvu ya kuendelea kusonga mbele. Tunaenda kupata somo kutoka kitabu cha Mwanzo sura ni ya 37, tutasoma mstari wa 5 hadi wa 11. Usiku mmoja Yosefu aliota ndoto, lakini alipowasimulia ndugu zake, wao wakazidi kumchukia. Aliwaambia, sikilizeni ndoto niliyoota. Niliota kuwa sote tulikuwa shambani tukifunga miganda, na ghafla mganda wangu ukainuka na kusimama wima. Miganda yenu ikakusanyika kuuzunguka na kuinamia mganda wangu. Ndugu zake wakamuuliza, je, unataka kutuambia kwamba utatutawala au utakuwa na mamlaka juu yetu? Basi wakazidi kumchukia kwa sababu ya ndoto na maneno yake. Kisha Yosefu akaota ndoto nyingine, akawasimulia ndugu zake akisema, sikilizeni, nimeota ndoto nyingine. Nimeona jua, mwezi na nyota 11 vinaniinamia. Lakini alipomsimulia baba yake na ndugu zake ndoto hiyo, baba yake alimkemea akisema, ni ndoto gani hiyo uliyoota? Je, itatulazimu mimi, mama yako na ndugu zako kuja kuinama chini kwa heshima mbele yako? Ndugu zake wakamwonea wivu, lakini baba yake akawa analifikiria jambo hilo. Neno la Mungu. Tumsifu Yesu Kristo. Tumsifu Yesu tena, wana Padre Pio. Usiku mmoja Yosefu aliota ndoto, lakini alipowasimulia ndugu zake, wao wakazidi kumchukia. Usiku mmoja Yosefu aliota ndoto, lakini alipowasimulia ndugu zake, wao wakazidi kumchukia. Tumsifu Yesu Kristo. Tumsifu Yesu tena, wana Padre Pio. Mara moja hivi unakuwa na ndoto, unakuwa na dreams, unakuwa na mpangilio, unakuwa na matarajio katika maisha yako. Unasema, wacha nikawashirikishe ndugu zangu, wacha nikawashirikishe watu wangu wa karibu. Alafu hao watu wako wa karibu ndio wanakugeuka, ndio wanaanza kuongea mbaya kukuhusu, ndio wanaanza kutafuta mbinu ya kuzima hiyo ndoto yako. Be careful. Watu ambao wanatuzunguka, watu ambao wako karibu na sisi, wanatufanyia vitu tofauti tofauti, vitu ambavyo sio mzuri.
Ni watu ambao wametuzunguka ni watu ambao unapowaambia mipango zako, ndoto zako, unapowaambia mambo ambayo unataka kufanya, mambo mazuri ambayo unataka kufanya katika maisha, wengi wao kama hawa ndugu za Yosefu wakazidi kumchukia. Inamaanisha kwamba tayari wameanza kukuchukia. Tayari hawana amani na wewe. Wameanza kukuchukia. Wameanza kukusikilia mbaya. Kwa hivyo wewe bila kujua kwamba ndugu zako hawakupendi, wanakuchukia, unaanza kuwaambia kila kitu kuhusu maisha yako. Unaanza kuambia unataka kununua shamba, unataka kununua hii, unataka kujenga hii, unataka uende ng'ambo, visa yako iko karibu kutoka, sijui nini. Unawashirikisha mahusiano yako imefika sijui wapi. Unaanza kuwashirikisha. Kumbe unashirikisha watu ambao hawakutakii mema. Kwa hivyo wanaposikia progress yako, wanaposikia jinsi vile unavyowaambia mambo yako, wao kazi yao sasa ni kujenga chuki kubwa sana. Wanajenga chuki kubwa sana moyoni kuhusu wewe. Wanaweza wakakufanya kitu kibaya. Hawafurahii kwamba unaenda kupiga hatua. Hawafurahii kwamba kuna jambo mzuri ambalo Mungu anataka kutenda katika maisha yako. Tumsifu Yesu Kristo. Kumbuka ni ndugu zako. Ndio maana wakati mwingine ni vizuri kunyamazia mipango zako. Ni vizuri kunyamazia matarajio yako. Yale ambayo unaazimia kufanya, yale ambayo unatarajia kufanya na kuyatenda, hebu nyamazia. Nyamazia. Utaambia ndugu zako ambao tayari wanakuchukia, watasikia vibaya, watakaa chini na kupangia mambo ambayo sio mazuri. Watakupangia mambo ambayo sio mazuri. Jifunze kunyamaza au kuangalia ni nani huyu namshirikisha mambo yangu. Kuna watu wengi huku nje wanatuchukia tu, tayari washakuchukia. Sasa wewe unapoenda hapo na roho yako mzuri kwamba unamwambia mipango yako, unamwambia ndoto zako, unamwambia ndoto kumaanisha mipango, matarajio, dreams zako, huyu mtu atakumaliza. Hawa ndugu zako watakuangamiza. Hawa ndugu zako watakufanya mambo ambayo sio mzuri, sio mzuri. Kumbuka Yosefu, baba yake alikuwa anampenda, ako na kipaji cha mtoto, amenunuliwa kanzu, shonewa kanzu ndefu. Sasa yote inafanya ndugu zake wanakuwa na wivu dhidi yake. Inafanya tayari wamejenga wivu dhidi yake. Watu ambao wamejenga wivu dhidi yako, hey, kaa chonjo, watakufanya lolote. Na kwa vile wote wanasikia vibaya kwamba umebarikiwa ama unapiga hatua fulani katika maisha, watakufanya jambo ambalo sio mzuri. Watakufanya jambo ambalo sio mzuri. Mtumainie Mungu, na siri ni kujifunza kunyamaza, kwa sababu watu wengi hatujui wanatufikiria nini, haujui wanakupangia nini, haujui wanakuwazia nini. Wengi wao hawatuwazii mema. Wengi wao hawatupangii mema. Hawatupangii mema. Wengi wao hawatupangii mema. Wanasikia vibaya wanaposikia kwamba kuna mambo mazuri na kuja kutendeka katika mkononi mwako. Wanakuwa na roho mbaya. Kumbuka, na ni ndugu zetu, ni dada zetu, ni wajomba, ni mashangazi, ni makazinzi wako, ni watu wa damu yako. Kwa hivyo usiku mmoja Yosefu aliota ndoto, lakini alipowasimulia ndugu zake, wao wakazidi kumchukia. Na nimesema tayari kuna chuki, tayari kuna chuki, tayari kuna wivu, tayari kuna vile wanasikia vibaya kwamba huyu amebarikiwa, huyu, kuna vile wanasikia mbaya.
Kwa hivyo unapoongeza kwa kuwaambia tena, ni kama unawaumiza zaidi. Unapowaelezea tena, oh, kuna hii na naenda kufanya hivi, naenda kununua hii, wanasikia vibaya vibaya. Kwanza, kwa sababu ndoto au yale ambayo unatarajia kupata ni mazuri. Ungewaambia unaona kwamba utafutwa kazi, utakuwa mgonjwa, nini na nini, hiyo wasumbui, inawapa furaha. Lakini kwamba unaenda kupiga hatua katika maisha, hiyo lazima watasikia mbaya, hiyo lazima watakutafuta, hiyo lazima chuki na wivu itaongezeka, wataanza kuongea mbaya. Aliwaambia, sikilizeni ndoto niliyoota. Niliota kuwa sote tulikuwa shambani tukifunga miganda, na ghafla mganda wangu ukainuka na kusimama wima. Miganda yenu ikakusanyika kuuzunguka na kuinamia mganda wangu. Tayari huyu atakuwa kiongozi, ndoto iko kilia. Hawataki kusikia hivyo. Hawataki kusikia kwamba ndugu yao kuna vile atabarikiwa na atakuwa nini? Kiongozi. Hilo hawataki kulisikia, hawalipendi. Hilo hawalipendi. Najiuliza, je, ndugu yao angekuwa ameota vitu vibaya, vitu zinamnyonga, anafukuzwa na manyoka, anaota vitu mbaya mbaya, anaota sijui maisha imerudi nyuma chini. Hiyo inamaanisha pengine hiyo ndio wangefurahia. Watu wetu wa karibu hawataki kuona tukisonga mbele. Ndio nimeuliza, je, angekuwa ameota mambo mabaya inaenda kumfanyikia, wangefurahi hiyo? Tuwe makini sana na kila ambacho tunawashirikisha watu wetu wa karibu, kwa sababu wengi wako na wivu, wako na chuki, wanasikia mbaya, hawatupendi, wanatuchukia. Ndio maana hata kama kuna kitu kimetokea mahali hawezi wakakuitia, wanaona utafaidika zaidi, utatengeneza pesa nyingi. Wanasikia tu, mtu si, ni heri tupee mtu wa nje. Kuwa na duka, kuwa na huduma fulani, utaona hata watu wengi wa karibu hawakujii hiyo huduma. Ukiona wanakuja kwako ni wakati hawana pesa, lakini wakiwa na pesa hiyo huduma wanaitafuta nje, ila hali unatoa huduma kama hiyo vizuri na vizuri sana. Hawezi kukuitia mahali ambapo wanajua utapata kakitu. Ni heri waitie watu hao wa nje, ni heri waitie mtu mwingine ambaye sio wewe. Kumbuka na wewe ni ndugu yao, wewe ni dada yao, wewe ni mtu wa damu yao, kwa sababu tayari wamejenga chuki kubwa sana kwako. Hii ndoto ya kwanza Yosefu hata wenyewe wamesema baada ya Yosefu kuwashirikisha, anasema, je, unataka kutuambia kwamba Utatutawala. Mtu amewasimulia tu ndoto, mshaanza kusema nataka kumaanisha kwamba utatutawala. Ndugu zake wakamuuliza, je, unataka kutuambia kwamba utatutawala au utakuwa na mamlaka juu yetu? Kwani ndio nataka kuambia? Imagine hakuna mwenye amesema, hey, hii ndoto inamaanisha hivi ama inaweza kuwa inalenga kitu fulani, tuiombee, tuombe itimie, ndugu yetu mdogo wetu, our younger brother, uwe Mungu akusaidie, kama anataka kuinua kuwe kiongozi ukakue. Watu wetu wako na roho mbaya. Ndugu zake hiyo ndoto imewasumbua, hiyo ndoto imewachanganya, imewavuruga, hawana amani. Anaona hata hawana nini? Amani, kwa sababu wanaona hii ndoto inaonyesha kwamba ndugu yao atakuwa kiongozi, atakuwa mtu mkubwa na wataenda watamuinamia. Hasa inawasumbua. Sijui kama angekuwa mmoja wao tena angesikia wangesikia hivyo, sijui, lakini ni ndugu zake wanamchukia. Kwa hivyo chuki inazidi. Kisha Yosefu akaota ndoto nyingine, akawasimulia ndugu zake akisema, sikilizeni, nimeota ndoto nyingine, nimeona jua, mwezi na nyota 11 vinaniinamia. Si watakosa amani kwa sababu hawamtakii mema, watakosa amani. Lakini alipomsimulia baba yake na ndugu zake ndoto hiyo, baba yake alimkemea akisema, ni ndoto gani hiyo uliyoota? Ndoto gani hiyo? Amewaambia. Ndio maana nimeambia Yosefu, wakina Yosefu, nyamazia ndoto zako, nyamazia mipango yako. Hawataki hiyo ndoto. Ndio maana nimesema ndoto zako, mipango yako, matarajio yako, jiulize, je, namshirikisha nani? Kwa hivyo siri ni kunyamaza na mambo yako vizuri. Waone tu ikitendeka, waone tu ukijenga, waone tu ukifanya nini, waone tu umenunua shamba, umefanya, waone tu umeenda nje, hivyo tu. Kwa sababu ukiwashirikisha watakumaliza. Ni watu wako wa ndani, sio mtu wa nje. Mume wako, mke wako, watoto wako, ndugu zako, dada zako, watu wa ukoo wako.
Jifunze kunyamaza. Unaponyamaza, kila unapokuwa na mipango yako ipeleke kwa Mungu mwenyewe. Mwenyewe ataifanikisha. Unapoipeleka kwa Mungu mwenyewe ataifanikisha. Maisha ya sala, kumkaribisha Roho Mtakatifu, kumtumainia Mungu, kumtegemea Mungu na kuuliza Mungu kila wakati. Matarajio yangu ni haya, Mungu kaiweke nini? Baraka na ulinzi. Washirikishe mapadri na pia uwe careful, kwa sababu haujui ni nani huyu unayeongea na yeye, au ako na mpango gani juu ya maisha yako, au atasikiaje utakapomwambia unapanga hivi, utakapomwambia mikakati, atakapoona mikakati ya maendeleo katika mkononi mwako, haujui atasikiaje. Omba kupitia kwa Mama Bikira Maria, atakusaidia, atakuombea. Lakini kikubwa ni kwamba funga mdomo. Haujui watu ambao unawaambia mambo yako ya maendeleo, ndoto zako, mipango zako kubwa kubwa ambazo unataka kufanya, haujui ni watu wa aina gani, haujui. Mnaishi nao, mmezaliwa nao, lakini haujui, hawajafurahia kuhusu hali yako. Wakipata fursa watakuangusha. Kwa hivyo mtumainie Mungu, mtegemee Mungu mwenyewe tu akulinde, akuongoze na akukinge na mabaya yote ya shetani. Tumsifu Yesu Kristo. Kwa jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu. Katika jina takatifu la Kristo. Mungu, nakushukuru kwa wakati huu. Nakushukuru kwa yote ambayo umetenda na unaendelea kutenda katika maisha yetu. Kwa njia ya kipekee naachilia na damu takatifu juu ya maisha yetu. Naachilia pia na nguvu za Roho Mtakatifu juu yetu, ya kila mwana Padre Pio. Nikiomba Mungu hizi nguvu za Roho Mtakatifu zitujalie neema ya kujifunza kunyamaza. Mungu, mara nyingi tumeongea kuhusu mipango yetu, miradi yetu, watu wameingilia, wameiharibu, wameturudisha chini. Wakati huu Mungu tufunze kunyamaza. Washutukie tu mipango yetu imekamilika, miradi ndio hiyo, maendeleo ndio hiyo, wakose la kufanya. Mungu, najua unaenda kutenda na utatenda kwa kiwango kikubwa sana katika maisha ya kila mmoja wetu. Damu takatifu Yesu Kristo iendelee kunena mema. Kutana na mahitaji ya wana Padre Pio na wote hapa wanasikiliza somo ya kimwili na kiroho, na pia utuweke ulinzi ili hata watu ndugu zetu wakitupangia mambo mabaya isije ikatushika hata kidogo. Tutembee kwenye damu takatifu ya Yesu Kristo. Nashukuru Mungu Baba, nashukuru Mungu Mwana, nashukuru Mungu Roho Mtakatifu, nashukuru na Padre Pio kwa maombezi yake. Padre Pio, endelea tu kutuombea, na Mama Bikira Maria, endelea kutuombea Ili ndoto zetu zisije zikazimwa na ndugu zetu ambao wamejaa wivu, ambao wametuchukia, wanatuchukia bila sababu yoyote msingi. Kwa hivyo tuombee ndoto zetu itimie na tusije tukafanywa jambo lolote baya. Naenda kuwabariki. Bwana awe nanyi, awabariki na kuwalinda Mungu Mwenyezi, Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Tumsifu Yesu Kristo. Asanteni sana wana Padre Pio, Mungu azidi kuwalinda. Ni Father Aga. Tumsifu Yesu Kristo.